Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Karibu sana, tuendelee kuyazungumza leo ya kimichezo ambayo anachukua nafasi kwa hivi sasa, zikiwa zimesalia siku chache kabisa kuelekea katika dabi ya Kariakoo, dabi ambayo inatazamiwa kuangaliwa na watu wengi sana. Sintofahamu ambayo inaendelea hivi sasa, wengi wanajiuliza dabi ya Kariakoo inapigwa Juni 15 ama hakuna dabi. Nipo na David Pasco hapa kwa namna ambavyo tunachagiza na kuchakata. Waamuzi ni wakina nani? Ni Kefa Kayombo ama ni Hamed Arajiga ama ni Ramazani Kayoko? Karibu sana tuyachakate hapa. Pasco, upo vizuri?
Mkorofi. Mbona umenipania ise?
Kwa nini kaka?
Hao ndio naona muda mrefu.
Muda mrefu sana umepita. Simu upokee, ujibu message.
Sijui au msinichonganishe. Msinichonganishe na wadau wa Sanga bwana. Mimi washikaji zangu sana wa jamaa. Yaani na kila nikifanyaga interview na Sanga TV mara nyingi huwa napata positive comments na watu wanafurahia. Hata mara ya mwisho mimi nasafiri naenda Egypt tulifanya, nakumbuka tulifanya pale Fire, maeneo ya Fire pale Kariakoo. Watu walikuwa wanafurahia. Sasa unanichonganisha nao bwana. Ni hapo tu katikati nilikuwa busy, mambo ni mengi, wewe unajua mizunguko. Lakini pia nilipata kidogo uchovu wa safari. Ndio maana kidogo nimetulia, lakini all in all God is good. Naona mnapambana, kazi zinafanyika vizuri. Seke seke ni kubwa sana la dabi. Wanasema no reform no dabi. Wabongo bwana.
Mambo ni mengi.
Lakini mwisho wa siku swali lako la kwanza hilo, of course mimi naweza nikalijibu hivi kwamba leo tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 12 kaka.
Jamani leo tarehe ngapi? 12?
Siku ni chache sana, ndio maana nikaanza kusumbua nikasema siku ni chache.
Leo tarehe 12. Tarehe 12, siku zote zikiwa zimesalia siku tatu, tayari tushafahamu waamuzi. Tayari eka eka. Hii dabi kwangu mimi ni bora isichezwe.
Hii dabi kwako wewe Pasco?
Kwanza siioni, cha kwanza siioni. Lakini cha pili ni bora isichezwe. Kama haitachezwa isogezwe hata muda. Kama sio kusogezwa muda, Simba tu aende akapewe pointi zake. Kama Yanga atapeleka timu. Unajua kwa sababu gani? Dabi imepoteza mvuto.
Dabi mpaka hivi sasa.
Haina mvuto hata kidogo. Dabi haina mvuto. Of course hawezi ukawa umebakiza siku tatu kuelekea dabi halafu hakuna shamra shamra mtaani. Hausikie kaeka tambo kwenye vijio vya kahawa, kwenye vibanda umiza, barabarani huko huoni zile kaeka za bodaboda, sijui amefunga bendera ya Simba huko amefunga ya Yanga, sijui hauoni. Dabi ni burudani. Yaani dabi ni utani wa nje ya mpira. Nje huko ndo mashabiki sasa wanatambiana zile tambo, mtu anaweka pesa, wengine wanaweka hadi mke, mimi naweka mke wangu.
Nyumba.
Bana ukinifunga unakupa mke wangu. Watu wanaweka nyumba, watu wanaweka magari. Sasa hamna. Watu wamebaki tu kwenye bodi ya ligi Yanga TFF. Bodi ya ligi Yanga TFF. Kwa hiyo mwisho wa siku dabi haina ladha, kusema kweli, imepoteza mvuto to the maximum. So to me dabi imeharibiwa na walioharibu dabi wanapaswa kusema kweli kuja kutupa sababu zinazoeleweka. Kwa sababu dabi hiyo wameiharibu. Bado siku tatu, leo ni Alhamisi kaka. Kesho Ijumaa, kesho kutwa Jumamosi.
Pili si mbali.
Bado hujasikia waamuzi waliopangwa kwa ajili ya kwenda kuchezesha hii mechi. Bado hujasikia viingilio vimeisha. Bado hujasikia mpaka sasa hivi wenyewe uwanja uko pale tayari, lakini je, watu wanaendelea na utaratibu?
Maandalizi yapoje?
Maandalizi, branding zinaendelea? Hakuna. Kwa mpaka sasa hivi kuna mgomo baridi Yanga wameufanya, na of course mpaka sasa hivi Yanga wanasema hawachezi. Hawachezi mpaka yale matakwa yao manne yafanyiwe kazi. Takwa la kwanza, kamati ya saa 72 ivunjwe, kwa maana inaongozwa na mwenyekiti wake Steven Mguto, maana ndio mwenyekiti wa bodi ya ligi, lakini pia CEO Almas Kasongo ajiuzulu. Lakini pia katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao pia ajiuzulu. Ndipo ambapo wao watapeleka timu uwanjani. Unaona? Yameibuka mambo mengine mapya. Oh, tunataka pesa zetu ili tukacheze pia CRDB finali. Kwa hiyo sio tu ligi, sio tu kwamba mchezo wa dabi, ni paka kwenye michuano ya CRDB Federation wamesema Yanga hawachezi. Kwa hiyo imekuwa ngumu sana kwa sababu Simba wao wanaendelea na mazoezi. Nimeona jana kocha Fadlu Davids anazungumza, anasema sisi tunaendelea na mazoezi ya kawaida magumu kwa ajili ya kupambana na mechi. Tunafahamu dabi Yanga, tunafahamu wanafanya mazoezi nje ya pazia wanasema. Lakini mwisho wa siku utaona wao Simba wako safe, wao wanataka wacheze, lakini Yanga wanasema hawachezi. That's big problem.
Kwa mimi mpaka sasa hivi dabi hii siioni. Kwa tarehe 15 siioni dabi.
Of course.
Yeah.
Kanuni ifuatwe mpaka hivi sasa, bodi ya ligi kulinda heshima, lakini pia kuna namna ambavyo Simba kupewa alama tatu kama walivyozungumzia awali. Hii itakuwa ndo solution ya hii dabi ya Kariakoo. David Pass,
Solution
ukubwa wa TFF na bodi ya ligi kuonekana hapo sasa Juni 15.
ya bodi ya ligi na TFF wao tarehe 15 wanatakiwa kuonekana pale. Na Yanga wamewatikisa. Yanga wamewatikisa sana. Yanga wamewatikisa kuanzia tarehe 8, wamehangaika nao hadi leo. Hii ni miezi mitatu Yanga wameng'ang'ania, sio? Bana wameenda hadi kasi, tunataka bana pointi zetu tatu. Walivyokosa pointi tatu zile wakahamisha mada, wakasogeza goli pembeni, wakasema bana sisi hatuna imani na bodi ya ligi. Kasongo hatukutaki. Bwana mwenyekiti Mguto hatukutaki. Wakaamsha hiyo ajenda yao ikaondoka, we baadaye wakaibua ingine tena, hatumtaki Kidau, Wilfred Kidao. Leo wameondoka kabisa, hawana habari na bodi ya ligi, leo wanahangaika na TFF. Tunataka hela zetu, tunataka hela zetu, tunataka hela zetu, tunataka hela zetu. Kwa Yanga wametoka kwenye focus yao ya kwanza kwamba kwa nini mechi ya tarehe 8 haikuchezwa. Zile sababu za tarehe 8 kabla haijapatikana wakaibua mapya. Kwa leo bodi ya ligi haijazungumzwa tangu juzi. Tangu juzi watu wamehamishia mlango, wamehamishia goli TFF. Tunamtaka katibu mkuu ajiuzulu, ameharibu waamuzi wanacheza chini ya kiwango na yeye ndio yuko anawasimamia. Tunataka pesa zetu, wamekula pesa zetu, misimu mitatu hajapata pesa, mambo yakabumbuluka mengi.
Of course.
Kwa leo bodi ya ligi haguswi, leo anaguswa TFF, si ndio? Sasa Yanga wamegusa mamlaka.
Yanga
Wamegusa mamlaka, wamewachokonoa mamlaka. Yanga amemchokonoa rais wa TFF.
Wallace Karia
Hivyo unafahamu Wallace Karia wewe?
wamemtibua.
Wamemtibua Wallace Karia. Kitakachotokea hapa ni kwamba zile favor ambazo Yanga walishawahi kuzipata wazisahau. Wallace Karia aliongea kwenye Nyundo Habari wanamuuza, anasema kipindi Yanga wanachukua ubingwa misimu mitatu yeye aliwasaidia sana.
Walinufaika.
Sasa hebu tuambie na yeye Wallace Karia aliwanufaisha nini Yanga? Inaonekana hapo alikuwa bias. Alikuwa bias kwa maana vilabu vingine alivitupilia huko, alafu Yanga akawa anaweka tumboni. Kwa maana wa mgongoni, wa mgongoni, wa tumboni, wa tumboni. Sasa Karia anasema aliwabeba Yanga. Na kweli kama rais wa TFF anasema aliwabeba, ni kweli aliwabeba, kwa sababu leo madudu si ndo haya? Amewabeba ni wezi. Unajua leo yale ya Karia leo anasema kwamba aliwabeba Yanga leo yanaanza kufichuka. Misimu mitatu Yanga hajalipia ada wachezaji wake, ada za usajili.
Misimu mitatu.
Anaomba ile ikatwe. Kule kwenye hela ambazo wanapata kupitia CAF, hela zinazopita pale TFF pamoja na pesa za washindi, kwa maana zile za zawadi za washindi, hela zile zinakatwa, alafu wachezaji wanalipiwa ada zile. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna favor ambazo walikuwa wanapeana. Bana, hii chukua, hii niachie. Hii chukua, hii niachie. Kuna mchezaji fulani bana amesajiliwa kwa kinyamera nyamera bana nani Kisinda. Haifunika kombe mwanangu, mpira uchezwe. Bana kuna moja mbili tatu, hii funika kombe mpira.
Mchezo.
Mara wameitana huko Engineer Hersi Said ameenda kusaini mkataba wa GSM pamoja na rais, makamu wa rais wa klabu ya TFF. No, makamu wa rais wa TFF Nyamlani. Yaani pale anaonekana rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ambaye yeye ni mwakilishi wa GSM, alafu anaonekana pia makamu wa rais wa TFF bwana Nyamlani. Na pale wameshika mikataba wanataka kusaini na GSM kwamba GSM awe mdhamini mwenza. Na TFF wamesema hakuna mtu kuhoji kuhusiana na huu mkataba ambao GSM anaenda kuwa mdhamini mwenza.
Anaingia. Of course.
Na pale tayari vilabu vilishaanza kutumia logo, vilishaanza kuvaa logo ya GSM na nini.
Yote hii ni favor hii.
Karibia mwezi mzima.
Yo.
Ni favor. Sasa kama TFF walikaa na Yanga pamoja na kwanza walikaa na GSM, sio na Yanga. Yanga hapo unawatoa.
Ni GSM.
Alikaa na GSM. Lakini kinachowauzi watu wengi ni kwamba aliyoenda kumwakilisha GSM ni engineer ambaye pia ni rais wa klabu ya Yanga.
Of course.
Inawezekana labda pale angeenda GSM au mtu mwingine baki, labda pengine jambo lingekuwa sawa, lakini walioenda kukataa kukomalia ule msimamo hatutaki huo udhamini wenza ni Barbara Gonzalez, CEO wa klabu ya Simba. Bana sisi haina afya hii, hakuna kuwepo na fair competition. Huyu ambaye anakuwa mdhamini mwenza, anadhamini ligi nzima, huyu ameichukua Young Africans na Yanga sisi tuna ushindani nao. Kwa Simba akaenda pale wakapambana, wakapinga, GSM akang'olewa pale. Alivyong'olewa wakazunguka nyuma ya pazia TFF na GSM. GSM akapewa room ya kwenda kudhamini vilabu karibia 7 hadi 8. Kimya kimya. Leo tunawashangaa Coastal kavaa, Tunashangaa Namungo kavaa, tunashangaa Pamba kavaa, tunashangaa Prison kavaa, tunashangaa Mashujaa kavaa, tunashangaa sijui Dodoma, tunashangaa sijui nani. Kimya kimya, hakuna kuhoji. Favor hizo
Leo hii wanaibuka na kulilaumu.
ni favor, ni Yanga wanapata favor kwa sababu mwisho wa siku hizo timu zote ambazo unazizungumza wewe zimedhaminiwa na GSM. Yanga hajawahi kufungwa na hizo timu. Wanajichotea tu pale point. Yaani Yanga wanajitungulia tu maembe. Hizo timu zinakuwa kama mwembe wa uani, kila kukicha wanachuma, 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 wanajiongezea point kibindoni. Ni favor ya Karia. Yaani Karia hapo sasa ndio nimepata ukweli kwamba aliwa favor Yanga. Sasa leo Karia amegeukwa. Wewe unafikiri atakuwa mbogo? Wewe bwana nilikufavor. Leo unanigeuka, unasema mimi nakula hela zenu. Nimewaita basi Yanga wameitwa mezani jana. Mtaalamu wa mahesabu wa Yanga ameitwa mezani jana. Waende wakayachakate. Wamepeleka barua pale, wakaondoka zao, wanalala.
Wakutaka kuongea.
Hawakutaka kuzungumza chochote. Sasa kulikuwa una haja gani ya kwenda kuchoma mafuta kwenda TFF? So barua angetuma kupitia email tu. Barua pepe tu bana. Pa, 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 pa. Mzigo huo hapo bana, tumewatumieni invoice zetu hizi hapa. Madai yetu ni haya 1 2 3 4 5. Tunataka ninyi hela mlizotukata mtuorodheshe. Tunataka zile risiti za EFDs. Unaelewa vizuri? Sasa hayo mambo mengine wanapaswa kuyazungumza. Wanapaswa kuyazungumza kwamba bwana, hii bwana, hii ulikata, hii sio sawa. Hii ulikata, hii sawa. Hii sio sawa. Hii bana, naomba hela yetu irudi hapa. Na TFF wao kupitia mtu wa mahesabu naye pia anaambia hii tulikata kwa sababu tulichukua pesa ya Gael Bigirimana, na hapa tulilipia ya Kambole, na hapa tulilipia ya Mayele, hapa sijui ya Bangala, hapa Ikangalombo, hapa sijui nani. Kwa hiyo hesabu zetu zote zimekamilika, ziko hivi. Kwa hiyo ninyi kama Yanga mnaondoka mkiwa mmeridhika, tofauti na sasa hivi Yanga wanasubiria majibu ya TFF kwa njia ya barua pepe, watumiwe email kwamba bwana, Yanga tuliwakata pesa zenu kiasi fulani kwa sababu 1 2 3. Wanasubiria sasa, lakini jana wangekaa macho kwa macho, uso kwa macho.
Face to face.
Yaani wewe sasa ndo mtaalamu wa fedha wa Yanga, mimi ndo mtaalamu wa fedha wa TFF. Tunaweka makablasha yetu hapo, naona ya kwetu haya hapa, ya kwenu haya hapa. Bana sisi tuliwakata kwa sababu moja, huyu Gael Bigirimana mlimsajili, sisi tumemlipia. Akacheza kwenu. Huyu Kambole hata kama hajacheza ni kwa sababu labda kiwango chake, lakini tulihangaika naye sisi na tulikubaliana kwamba pesa tunazikata, tuna fix kwa wachezaji wenu.
Pesa ilikatwa. Of course.
Sasa nyie tuambieni, mnasema mnatudai sisi, mnatudai kiasi gani, kwa minajili ipi? Tunapiga hesabu zetu, kila mmoja anaondoka akiwa na clean heart. Sasa Yanga hawajataka kuondoka na clean heart, wanawavimbia TFF, wanaenda pale. Sasa walifuata nini? Uliweka mafuta ya nini? Kutoka Jangwani na TFF pale ni poa na mdomo tu. Unatembea dakika 2 umefika. Lakini wakaweka gari mafuta wakaenda. Sawa, wameenda. Why wasingekubali kwenda mtu wao mahesabu kwenda kukaa chini kudiscuss?
Hii inaonyesha taswira gani kwa upande wa Young Africans?
Dharau, kiburi.
Hii naomba urudie paso.
Dharau, kiburi.
Hii inaonyesha taswira gani?
Yanga wana kiburi sana na wanadharau.
Yanga?
Yaani kama kuna mtu anawasukuma nyuma, Yanga wataanguka vibaya sana. Unajua kuna wakati unaweza ukawa unabebwa sana kwenye familia, yani unalelewa. Unaweza ukawa kuna familia ya watoto 6, alafu mtoto mmoja tu ndo anapendwa na baba. Baba akirudi yule mtoto ndo atakimbia, atachukua koti ya baba, ataweka, baba atampa yule mtoto pesa azihifadhi, atampendelea hata shuleni masomo nini. Lakini huyo mtoto anaweza akawa mwisho wa siku ndo bogas darasani. Bogas. Bogas darasani, anaburuza mkia tu.
Hapo unamaanisha nini?
Sasa Yanga wanasukumwa. Yanga wanaonekana kabisa sasa hivi kuna watu huku nyuma wana nguvu, wanawapush. Nyie fanyeni, nyie fanyeni mnavyofanya, si tupo.
Kiburi chao kitaonyeshwa taswira tarehe 15.
Watakatwa point kwa sababu pale sasa kanuni ndio itaenda kwa. Sasa wewe imagine kwenye press conference afisa habari anaenda kuvaa majukumu, anaenda kuvaa majukumu ya kiongozi wa klabu. Yeye ni afisa habari. Viongozi, mwenyekiti wa klabu ndio anaweza akaenda kuongea akiwa na authority, akiwa na legitimacy, mamlaka, akiwa anawasilisha. Ally Kamwe anaenda kuwasilisha mambo like yeye ni mwenyekiti wa klabu, kwamba ole wake, ole wake atakayekata pointi zetu atajua nguvu ya wananchi.
Hii kauli ya Ally Kamwe hii ni kishujaa ya namna gani?
Unamtishia nani?
Nini kinampa kiburi Ally Kamwe?
Nenda bana, sisi tunakutuma, hakuna mtu atakufanya kitu chochote, wananchi wana nguvu kubwa, wewe nenda kaongea unavyoongea. Mwisho wa siku Ally Kamwe anawafokea, tunataka pesa zetu. Afisa habari anapaswa kusimamia weledi, anapaswa kuwa kwenye misingi yake. Na ukiwa unawasilisha jambo kwenye vyombo vya habari, haupaswi kuwa na tempa.
Jazba ya nini? Wewe una data zako, umeshaandika script yako, nitaongea 1 2 3 4 5, taarifa kwa umma, kwa sababu kuna muda watoto pia wanafuatilia habari zao zile kwenye TV. Sasa mtu amefungulia ITV saa 2 anaangalia na familia yake, akuta Ally Kamwe ameshupaza mishipa, mtoto sasa atakimbia chumbani sasa. Yaani mtoto atasema baba huyu nani anagomba hivi?
Pasco, Simba bingwa tunaweza kutumia kauli msimu huu.
Ah, huwezi kusema bingwa hata akipewa hizo pointi 3 kwa sababu ana mechi ya Ken Gold. Ken Gold anaweza akamng'ang'ania. Mechi imepelekwa la Hassan Mwinyi Tabora ile. Ken Gold anaweza nataka nife na Simba.
Hii mechi ndio inaonekana ngumu Pasco kwamba Ken Gold ameshashuka daraja lakini
Ken Gold anaweza akasema sasa sisi jeneza inang'ang'ania maiti, yani jeneza iachii. Yaani kwamba sisi tumeshuka. Tunahangaika na wewe. Tunahangaika na wewe. Kwa hiyo alafu bado ukiangalia wamepelekwa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Kwa hiyo anything can happen. Simba bakiza mechi mbili.
Asilimia kwako zipoje Simba za ubingwa msimu huu mpaka hivi sasa dabi ikiwa inakaribia?
Simba bingwa of course. Simba bingwa.
Simba bingwa msimu huu 2000.
Kama Yanga atapeleka tarehe 15, Simba bingwa. Yaani haya matimu haya mawili, si Kagera si Ken Gold, hata kama atamng'ang'ania atakufa tu.
Taswira hii mpaka hivi sasa kutopangiwa refa hii inaonyesha nini mpaka hivi sasa?
Marefa tayari washapangwa.
Refa yupo hadharani.
Wapo.
Ni nani?
Ha?
Taarifa zinasemaje?
Wale wale. Brother, match commissioner, general coordinator, mwamuzi wa kati, mwamuzi wa pembeni, wale wote wawili na fourth official. Wote wako pale. Nikutajie?
Hebu weke hadharani basi.
Mwamuzi wa dabi ya Kariakoo, mwamuzi wa kati ni Ahmed Arajiga.
Rasmi Pasco anamweka hadharani mwamuzi wa dabi ya Kariakoo Juni 15.
Kama viingilio havijabadilika, viingilio ni vile vile, hata waamuzi hawajabadilika. Kwa sababu waamuzi waliopangwa wote ilikuwa ni waamuzi wa maana. Mwamuzi wa kati ni Ahmed Arajiga. Malines wote wawili, lines moja atakuwa ni Kasimu Mpanga, lines mwingine atakuwa ni Mohamed Mkono. Hiyo haipingwi hiyo. Hiyo haipingwi na hawatabadilisha, sababu ukiangalia Arajiga ni mwamuzi mwenye beji ya FIFA.
Of course.
Unaona eh?
Sahi.
Kasim Mpanga mwenye beji ya FIFA, Mohamed Mkono mwenye beji ya FIFA. Kwa hiyo seti ya waamuzi wale wanaochezesha mechi haitabadilika. Arajiga pale kati, Kasim Mpanga pale pembeni, Mohamed Mkono kutokea Tanga pale pembeni. Alafu dabi inapigwa pale, match commissioner atakwepo, general coordinator atakwepo, viongozi wanasema delegation yote ya TFF na watakwepo, na bodi ya ligi wote watakwepo pale. Alafu Simba wataenda watafanya warm up, watafanya zao warm up, wameweka zao earphone. Si hamna mechi, hamna pressure. Simba wataingia na sendo. Wanaingia zao na sendo na earphone zao wamechomeka na hereni zao wametoboa na tayari jezi zao nyuma wameshaandika Simba bingwa. Wanaenda zao uwanjani wanafanya warm up. Mara baada ya kufanya zao warm up, mwamuzi Arajiga anawaita pale kati, anawakagua, alafu mwamuzi anawaweka pale sasa katikati ya uwanja, alafu anapiga kipenga mara tatu.
Shughuli imekwisha.
Alafu anafanya hivi. Simba anapewa pointi zake 3 na magoli 3. Alafu sasa ndo tuone Yanga wataenda kufanyaje, kwa sababu Yanga wamesema tuone atakayekata pointi zetu 15. Hakati mtu.
Tutaona.
Hizo pointi zinakatwa na kanuni. Ngoja nimwambie Ally Kamwe tena. Pale sio Kasongo ataenda kumng'ang'ania. Kasongo watu mwacheni, hausiki tena kukata hizo pointi.
Ni kanuni itatumika.
Msije mkasema mnamvamia Kasongo. Kasongo hausiki. Pale ni kanuni zinakata, sio Kasongo tena. Na hapa angalizo, sio Kasongo wala Mguto.
Wala
Pale ni kanuni zinasema bwana Yanga amekaidi.
kuingiza timu.
Officials wote walikuwepo pale. Simba amepewa pointi 3, Yanga atalimwa pointi 15. Alafu wakati huo aliyesababisha timu kutokwenda uwanjani atafungiwa miezi 12. Kama ni rais pale wataangalia sasa kwa upande wa rais wa klabu ya Yanga.
Engineer Hersi.
Engineer, sababu ndo baba wa pale. Bana engineer, umeenda zao kusoma huko Ulaya sasa hizi. Huku timu hujaipeleka, utafungiwa miezi 12. Kama sio engineer Arafat, lazima tu watasema wao mfungie fulani, wao ndo watachagua mfungie nani. Unaona bana eh? Halafu wakati huo Yanga atalimwa faini milioni 5, 2.5 itaenda kwa Simba. Simba bado atakula hela zao kwa sababu ya maandalizi ya mechi. Sasa Simba wameandaa mechi, nyie hamjaenda, Simba atakula 2.5. Bodi ya ligi ya kina Mguto msiowapenda, Mguto usiompenda pamoja na Kasongo wanaenda kula tena milioni 2 zenu na nusu.
2.5.
Watakulamo. Yaani watakulamo hela kupitia ninyi. Kwa hiyo Yanga wakubali hela iliwe na Mguto asiyompenda au na Kasongo asiyempenda milioni 2 zao na nusu.
Of course.
Au na Simba wasiowapenda, sababu Yanga wa Simba hivi wakale milioni zao 2.5 tena kiurahisi.
Pasco, tuweke nukta kwa leo. Shukrani sana ndugu yangu.
Na wana hasira, yani TFF sasa hivi na bodi ya ligi wana hasira. Kwanza wajiuzulu, hiyo cha kwanza. Unajua wajiuzulu wale jamaa?
Umekaidi.
Wajiuzulu. Nani amemwajiri? Yanga amemwajiri Kasongo. Kasongo hajaajiriwa na mtu. Kasongo hajapelekwa na wanachama wa vilabu wala viongozi wa vilabu. Kasongo ameajiriwa na mamlaka, kwa maana bodi ya ligi. Mguto Yanga anaweza kahangaika nayo kwa sababu Yanga amehusika pia kumpigia kura Mguto vilabu vile. Sawa? Lakini sasa klabu moja tu haina nguvu ya kumuondoa Mguto.
Pasco, hii ndio interview yetu ya mwisho mimi na wewe kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo. Maliza neno la mwisho, tutakutana pale Benjamin Mkapa tarehe 15. Hii ndio itakuwa interview ya mwisho mimi na wewe. Malizia neno la mwisho kabla ya mechi ya dabi.
Neno la mwisho, Yanga kwanza waache kuishi kuvimba vimba. Wamekuwa na jeuri muda mrefu sana. Yanga ndio timu pekee yenye jeuri. Na ukitaka kusema watu wenye jeuri ni Yanga. Wakiamua kushikilia msimamo wao, kwa sababu leo wamebumburua misimu mitatu hujapata hela. Hivi misimu mitatu unakuwaje upewe hela ya ubingwa unakaa kimya? Unakuja kuamka leo. Kwa hiyo Embu akiamua kuwa baridi wawe baridi, wakiamua kuwa moto wawe moto, wakiamua kuwa vuguvugu wawe vuguvugu. Lakini Yanga wana timu nzuri ya kushinda dhidi ya Simba. Yaani Yanga, Simba ni mwembe wa uani kwa Yanga Afrika.
Simba.
Yes, yani anajitingishia tu hivi. Yaani Simba wale kwa Yanga hawapumui. Yaani hata sasa hivi Yanga akisema tukacheze kesho, Simba bado anapumulia mashine pale. Anaweza akashinda, lakini kwa mbinde kwa Yanga Afrika. Timu ambayo ina wachezaji wale wale ambao wamekuwa wakikufunga mara kwa mara. Max yule pale, Pacome yule pale ashakufunga, Dube ameshakufunga sana yuko pale.
Pacome.
Ukiachana hilo, Simba amewahi kupata shida kwa Yanga. Simba ina Chama, ina Kagere, ina Okwi, ina Boko. Timu iko kwa mzee nani yule alikuwa anaitwa kocha wa Yanga kipindi kile, huyu mzawa Mkwasa Master.
Boniface.
Goli mbili Simba anaongoza, wakajua tayari washamaliza mechi kipindi cha kwanza. Simba imesheheni Yanga kungonga mwana. Balama Mapinduzi kipenseli kipindi cha pili anakuja anapiga mti kutoka mbali sana.
Of course.
Mzamiru alifanya makosa. Mohamed Issa Banka anamaliza shughuli, ngoma inaenda 2-2. Tena Yanga ikiwa mbovu, Simba hajawahi kupata ushindi ukiacha ile 4. Lakini pia Yanga wameanza kuimarika, Simba ikashinda 2, mabao ya Inonga pamoja na Kibu.
Of course. Na Kibu Denis.
Kwa hiyo utaona Yanga amekuwa akitawala kwenye dabi dhidi ya Simba kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ukiangalia Yanga ndio timu iliyoshinda dabi nyingi dhidi ya Simba. Yaani Yanga wana 70% za kushinda. Sasa wanaogopa nini kupeleka timu? Yanga kwenda kucheza na kushinda ni jambo ambalo lipo. Wakifungwa pia ni jambo lingine, lakini mwisho wa siku ni viongozi wao ndo. Alafu hii taswira inaenda kuharibu pia hata wanasema fikra za wachezaji. Sasa wewe mchezaji wa kimataifa, mtu kama Diarra anaona utoto unaoendelea leo, bodi ya ligi wanavutana na Yanga wanavutana nao.
Yanga. Diarra nini anajifunza pale?
Haya, Yanga wanavutana na bodi ya ligi, mara hawamtaki Mguto, mara hawamtaki sijui TFF, mara wanataka hela zao. Diarra anajifunza nini? Diarra anajifunza nini? Diarra mchezaji ambaye ni bora sana, mambo makubwa kabisa ya michuano ya AFCON.
Wakina Aucho.
Kina Aucho,
Kauli za wachezaji umeziona, lakini kwamba wanaitamani dabi. Wana wao.
wachezaji wote wanataka dabi. Aucho anataka dabi, anasema mambo yao sisi hatuhusu, tunajiandaa na dabi, tunataka dabi.
Sisi tunataka dabi.
Ukimfuata Dickson Job atakwambia anataka dabi. Haya, nenda pale Simba, Mpanzu maskini ya Mungu, mchezaji ambaye amefanya majaribio Genki. Anaona uchafu unaofanyika leo, mvutano mvutano, mara Yanga, kesho taarifa kwa umma, kesho kutwa unataka hela zetu, kesho kutwa hatumtaki Mguto, kesho kutwa. Haya, Mpanzu anajifunza nini sasa? Mpanzu, Mukwala, mtu wa Biringita Maserekasi, haya anajifunza nini Mukwala? Mambo gani haya yanafanyika? Kwa mwisho wa siku mimi ninachotaka kufanya, huu mpira wetu inabidi unyoshwe, na kunyosha mpira ni TFF. Wameshawalea sana Simba na Yanga. Sasa hivi hakuna kutumia busara, ni kanuni tu. Simba hujasajili mchezaji wako, hujamweka kwenye usajili, hujamweka kwenye system, mchezaji wako hujamlipia ada, hachezi, hachezi.
Teka. Pasco.
Kama ambavyo walifanya kwa Tabora United, wanacheza dhidi ya Azam FC, wachezaji wanakosekana karibia 6, wanaenda kucheza wale wanafungwa, na Faisal anapiga hat-trick yake pale.
Wachezaji takriban wangapi wale? Pungufu.
Hakukwepo pale na hekima pale.
Pale kanuni ilitumika.
TFF walitumia kanuni kwamba nyinyi hamjawasajili wachezaji wenu, hawana vibali, hakuna kucheza.
Wana vibali.
Na Yanga au mnaowabeba mnakata hela zao, si wataki si mmekata hela zao wakaanza kuwachafua, sababu TFF wamvuliwa nguo na Yanga.
TFF Yanga?
Yanga wamevua TFF nguo kwamba wamekula hela zao. Sasa kama ninyi Yanga mwavua mmekula hela, wamekula hela zenu Yanga Afrika, next season hakuna kusema tutakata hela yenu, tunataka ili mchezaji acheze lazima awe na vibali, lazima mumlipie.
Pasco, tuweke nukta leo.
Bado tunaondoka, lakini hii dabi kama Yanga hawajapeleka hawana pointi 3.